Naye yuko wapi?
Mimi tulikuwa naye hapa.
Ndio, tulikuwa naye, ndio sielewi yuko wapi.
HP, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Japokuwa kitakuhuzunisha sana. Unajua nini rafiki yangu? Toka ile siku mama alivyoondoka hajarudi tena nyumbani. Koo mimi nasafiri.
Unaenda wapi?
Naenda huko mkoani alikoenda mama na mimi ndo naenda.
Sawa, nakutakia safari njema.
Ah, hatutaonana tena, ni kurudi labda Mwenyezi Mungu akipenda. Ndio maana nimefika na rafiki yangu hapo tuje kukuona na nije kukuaga pia. Naenda mbali, sijui kama tutafika kuonana tena.
Pole mwaya, nimesikia habari zako. Hayo ni maisha, yatapita, tuko pamoja.
Sawa, asante pia.
Hivi ipo siku nitapata furaha. Tangu mama aondoke, nyumba imekuwa kimya, harufu ya upendo imepotea.
Shangazi, hii ni nini?
Yaani mwanangu, mimi hata sielewi.
Na dadangu yuko wapi?
Mwanangu, wote tunajiuliza, sielewi. Maana tulikuwa watatu, mwenzetu hayupo, hatujui kapoteaje. Naona mwenzetu tunaangalia nyuma hatumuoni. Haya mauzauza mimi siyaelewi mwanangu. Yaani hapa mwanangu nasema hivi, sielewi. Yaani sielewi. Yaani unaponiona hapa nimechanganyikiwa, yaani sielewi mwanangu, sielewi. Yaani cha msingi hapa kuna kitu hiki kimoja tunatakiwa tukifanye mwanangu. Maana sio bure hii hali.
Jambo gani shangazi?
Twende kwa mganga.
Mganga?
Ndiyo. Tena mganga mwenyewe yupo kule kijijini. Tunatakiwa twende tukamuone.
Da, mimi hakuna namna, mimi nakusikiliza shangazi kwa sababu mimi sina jinsi yote. Kwanza dada yangu, shangazi yangu. Yaani dada yangu ndo kila kitu kwangu, afu leo hayupo.
Tunatakiwa twende kwa mganga. Maana hiyo hali sio bure mwanangu. Wewe umelionaje? Tumetoka nyumbani, eh? Tunafika hapa tunakutana na mauzauza. Cha kwanza tunaanza kumkuta na tumuone. Cha pili tunakuta mauza mauza. Hivi unalichukulia poa hivi kweli mwanangu?
Kwa hiyo shangazi, tunafanyaje sasa?
Mganga, tumekuja, tuna shida, tunaomba utusaidie mganga.
Najua matatizo yenu.
Sawa mganga, tusaidie.
Kaeni chini.
Sawa.
Kanyage kwenye mlango, usiangalie nyuma.
Sawa mganga.
Nendeni.
Oh, Mungu wangu, mimi mwanangu namuona wenzangu jamani, mimi mwana Mungu wangu nisamehe jamani, tafanyaje mimi? Naweza kujua atanifanyia nini? Nisamehe mwanangu.
Mimi sio mwanao, wewe mama ni mchawi. Kumbe ndio mama baba yangu na mamangu.
Nakuchukia.
Nimemuua babako. Kila siku nakudanganya kwamba babako yupo Kongo, lakini hapana. Mungu wangu.
Chawi huyo kwanza chawi njoo huko.
Mimi naombeni mnisamehe. Nisamehe. Mimi wala mwenzenu jamani, mnisamehe. Alinishindikiza tu kwamba ni
Yaani wewe hivi ndo mchawi. Naomba unirudishie marehemu binti yangu. Naomba unirudishie binti yangu. Pia mimi na wewe tutakaa sahani moja nikakusamehe.
Nisamehe. Nisamehe.
Mbona nimeshika hata na povu, yaani povu limeniachika.
Nisamehe jamani.
Kumbe mambo yote tunakutana naye njiani, msababishaji ndio wewe.
Naomba unisamehe.
Kumbe wewe mchawi. Tulia.
Mchawi wewe.
Mikopo yangu inafeli kila siku kwenye kikundi chenu.
Nisamehe kakaangu.
Pesa zangu zinapotea sana.
Jamani, naomba mnisamehe tu jamani.
Kikundi toka kianze. Kikundi kimekuwa vuru vuru.
Mimi hata yani mimi ndo naye.
Huo uchawi tu.
Yaani sikuzania kama tabia hii
Mbona mikopo yangu haiendelei? Huyu mama kila siku shida tu mikopo hata hadi na hela kila siku. Kumbe unachukua hadi hela za watu. Cheki sura hiyo. Kwanza kafanya nini huo uchawi wake umejuaje kama mchawi?
Yaani kaka, ni historia ndefu sana. Tulikuwa kwenye safari, watoto nikakutana nao, wakaniambiaje, tunalala tunamwota marehemu nani, mama mdogo anamfuata kuhusu nani HP anateseka sana. Mimi nilikutana naye nikamwambia hapana, HP ateseki. Nilikutana na mamake juzi tu hapa, na HP anaendelea na shule na anasoma vizuri bila shida na hana matatizo yoyote. Wakaniambia hamna, nikawa kama sijaamini. Mwisho wa siku nikatoka, tukasema basi tuende kwa kina HP. Tunatoka pale kwenda kwa kina HP, tuko njiani, tulikuja watu hawa watatu. Mwenzetu mmoja tunapokuambia hivi hayupo, binti yangu mmoja tu kama unamfahamu na yule binti kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sisi wenyewe pale tumeanza kupoteana, tueleweki tunaenda wapi. Nikaona kama mimi mtu mzima na akili zangu timamu, nikafikiria, nikasema hili kitu haliwezekani. Nikamshauri mwanangu, nikamwambia twende kwa mganga. Tumeenda kwa mganga, ndio tumtoa damu, tunamwagia, tunamsikia umeme. Kutubia. Mimi unaponiambia hivi, kwanza mimi na shida. Namtaka babangu, namtaka mtu wangu, namtaka mtu wangu. Nitakusamehe.
Siwezi kumrudisha jamani, tuna muda sisi, tuna muda jamani, siwezi kumrudisha.
Yatima. Hivi ipo siku nitapata